Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yoyo kwamba siku chache ambazo zimepita tuliona kwenye mitandao mwanamuziki Harmonize akilalamika kweli kweli kwamba anamhitaji mwanadada Kajala aweze kurejea mjengoni ama kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize. Na mwaka jana bwana, mapenzi ya mwanamuziki Harmonize yalishamiri kweli kweli na watu wengi walimpongeza Harmonize pamoja na Kajala kwenye mapenzi yao na baadaye wakaachana bwana. Sasa lakini unavyokuwa unamuona Harmonize ni kwamba anampenda kweli Kajala ama Harmonize anataka kumchezea tu Kajala?
Kwa msamaha ambao huu Harmonize alivyotumia nguvu kubwa namna hii, ametumia nguvu kubwa sana, nampenda kweli. Sababu kama angekuwa ampendi au anamiusha miusha singetumia nguvu kubwa, sababu yule mama amejua kukaza. Sio yule mama mzuri afu star mjini kitambo. Sio yule mama kazana P Funk, kwa hiyo mama ni star kitambo sana hapa mjini. Kwa maana hiyo ndio maana Harmonize kweli amesafa. Kwa cha kufanya sasa pale sasa hivi sawa, Harmonize atulia, adunge mimba. Adunge mimba mmiliki mama moja kwa moja.
Yaani ampe ujauzito Kajala.
Ampe ujauzito Kajala moja kwa moja, hiyo ndio inakuwa ndio inakuwa final hiyo.
Bwana, jamaa ananiambia kwamba Harmonize ampe ujauzito Kajala kwa mara ya kwanza kabisa.
Unajua nini eh? Mwanamke ukishampa mimba, sawa, anatulia na kuwa kwako. Hata ukimfanyia vikosa vidogo vidogo, yani tayari mnakuwa nyinyi mnaenda. Tofauti kama sasa hivi wale mapenzi yao juu kwa juu, ukifanya kosa kidogo tu mtu anakuacha. Kwa cha kufanya yule atulie, apange naye maisha, ampe mimba. Ampe mimba, ndoa, mchezo umeisha.
Sema bwana, inasemekana kwamba Kajala hataki ujauzito wa Harmonize. Ndio tatizo hapo sasa.
Sio kweli, mimi sidhani kama kweli. Ila tu Konde mwenyewe aonyeshi msisitizo. Unajua lazima mwanaume aonyeshe msisitizo. Sawa, lazima mwanaume aonyeshe msisitizo. Sasa kama Konde aonyeshe msisitizo, yule mama hawezi kutaka yeye anataka eti hicho kitu hakiwezekani. Inabidi Konde kwanza aonyeshe msisitizo kwamba yuko tayari kuwa baba. Yule mama anabeba tu, hana shida.
Anabeba ujauzito.
Yule mama si ni mzazi tayari, ameshazaa, kwamba sio kwamba ana matatizo ya kizazi. Ah no, ameshazaa tayari ana mtoto.
Na sio.
Kwa pale ukigusa tu.
Inaitika hiyo.
Inaitika. Kajala na Konde tunamwona anayekuja nani? Tutamwona hapa anakuja mtoto wa kiume au wa kike. Sawa na maisha yanavyoendelea.
Bwana.
Ndio hivyo ndugu mwandishi. Kwa cha kufanya hapo sasa hivi penzi linarudi moto moto. Unakumbuka ile Valentine yao makopa kopa kibao ile, unaikumbuka ile litarudi tena sasa ile.
Yeah.
Afu Harmonize kamuelewa kweli yule mama sasa hivi na ametubu. Kama kweli mama kimsamehe, kila siku sherehe.
We.
Kila siku sherehe hapa Konde Gang hapa.
Kwa kila siku mambo mazuri au sio?
Kila siku ndugu waandishi wa habari mtakuwa mnaitwa, mara leo kuna nini huku, mara kesho kuna nini huku, mara kesho kutwa kuna nini huku. Harmonize anamfanyia yule mama. Mimi nakwambia amini, utaniambia.
Kwa hiyo hapa tutegemee kumuona Paula anampata mdogo wake.
Anampata mdogo wake Suni ambaye kutoka huko kusini kwa Konde Boy.
Bwana.
Mambo ya zima taa zima taa yale yalishaisha yale. Hayapo tena yale.
We.
Mimi ndo nakwambia.
Sema bwana Harmonize katumia nguvu kumshawishi Kajala.
Katumia nguvu kubwa sana kwa sababu amejua kama kweli amekosea. Unajua mwanaume ukishajua kama umekosea na mwanamke unamhitaji, omba msamaha kweli wa dhati. Ndio maana Harmonize ameomba msamaha wa dhati kweli. Yani mimi binafsi sikuwahi kujua yani kufuatilia sana, lakini nilivyosikia msamaha wa Harmonize kama na yani amefanyia promotion msamaha wake kama katoa nyimbo hivi au kama anatoa album. Lakini huwa anaomba msamaha tu. Kwa katumia hela nyingi kuomba msamaha, katumia matangazo mengi kuomba msamaha, katumia muda wake mwingi kuomba msamaha, kashirikisha watu wengi kuomba msamaha. Yani kama mtu anafanya press anataka kutangaza biashara yake, lakini akatumia nguvu yote hiyo kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yule mwanamama. Wala kina mama bwana wale. Mama mtu mzima yule. Huwezi jua kijana kapewa nini. Huwezi jua kijana kapewa nini.
Bwana.
Kijana analia namna ile, anashindwa mpaka kufunga mpaka anamuita mamake.
Konde Boy.
Huwezi jua kapewa nini.
Konde Boy alishindwa kufunga kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Analialia pale, analialia anamwambia, anamuita mama yake. Kwa huwezi kujua kapewa nini kijana.
Makonde anasumbua sasa hivi, jamaa kanua mpaka renji.
Na hapo bado. Hapo mbona bado ndugu mwandishi, wewe subiria utaona vitu vingine vikubwa zaidi vinakuja.
Lakini bwana wanasemaga kwamba mapenzi ya kuhonga honga vitu waga hayadumu. Hapo jamaa bwana ameamua kuhonga, ameamua kuhonga renji, ameamua kuchonga picha mbalimbali, watadumu kama mwanzo ama tena na haya itakuwa tu ni mapenzi ambayo hayatadumu?
Sasa hapo ndo nilichukua na mshauri ndugu yangu Harmonize, hapo sasa hivi afunge ndoa tu kabisa.
Harmonize.
Afunge ndoa kabisa, wazae wa maisha yaendelee.
Bwana we.
Afunge ndoa kabisa, wazae, maisha yaendelee, Paula apate mdogo wake.
Kajala ni mwanamke mzuri sana.
Na ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Unajua kuna wanawake ambao unaweza kusema kwamba huyu mwanamke unaweza kukosana naye na usimrudie ama usihitaji tena kuwa naye kwenye mahusiano, lakini Kajala ni mwanamke ambaye ukimwangalia tu ama ukimtazama tu lazima tujiulize mara mbili mbili, yani kwamba ni kweli mimi nimemwacha huyu mwanamke. Kwa mwisho wa siku ni uzuri pia, na hata nikukumbushe pia hata watu ambao pia walikuwa na mahusiano na Kajala wakaachana naye ni kwamba walikuwa wanalia. Yani mwisho wa siku lazima ulie, yani kwa sababu ni pisi moja ambayo imetulia kinoma noma.
Pisi moja kali sana.
Yeah.
Wanasema pisi kali.
Yeah, ndo product zile za Kitanzania ambazo tunazipenda. Yani ni product ambazo tunaweza tukajivunia kwa sababu Kajala ni bidhaa. Unajua.
Alafu ukiangalia na mguu mzuri.
Yani kuna vitu fulani hivi vingine hatuwezi tukavisema, lakini kuna vitu fulani hivi ambavyo kwenye mahusiano wasichana wengi wamevikosa. Yeye anavyo.
Kajala anavyo.
Yeah.
Sawa, labda kwa sasa hivi unapokuwa unaona mapenzi ya mwanadada Kajala na Harmonize, unaona labda sasa hivi Kajala aingie na kitu gani kipya kwa Harmonize?
Ufundi uongezeke. Wanasemaga kwamba mazoea huaga ndio yanaondoshaga utamu mwisho wa siku. Kwa hiyo akiongeza ufundi, kwa sababu yeye pale alivyo tu, namna ambavyo muonekano wake na vitu vingine ambavyo anavyo tayari ni fundi. Kwa hiyo mwisho wa siku akiongeza fundi kidogo, basi ndugu yetu ndo anazidi kuwa nyang'anyanga. Kwa hiyo mwisho wa siku akizidisha kidogo ufundi, vitu vingine vinaenda sawa. Lakini pia chingine ni kwamba kutosikiliza sana ya nje. Na mwisho wa siku kama umekumbuka vizuri, kwa mara ya kwanza kilichosababisha mpaka hii kapo ikavunjika ni kwamba alipokea sana ya nje. So mwisho wa siku sasa hivi inabidi ajitahidi kuwa na kifua fulani hivi cha kuvumilia, kuangalia kwamba huyu ni nani ambaye ananiambia hiki na hiki na hiki na hiki.
Sawa sawa. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi huenda mambo yakawa ni moto kweli kweli kwa Kajala.
Mwisho wa siku sasa hivi wanasemaga ni raha tupu. Kwa kashatua mjengoni, na mwisho wa siku watu wanajipanga pia kufanya kapati fulani hivi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unajua kabisa ni mwanamke wa ndoto zake. Kwa kama ni mwanamke wa ndoto zake, ni mwanamke fulani hivi ambaye akiwa karibu naye basi nguvu zinaongezeka zaidi. Na kama ulifuatilia vizuri, jamaa akasema kwamba akili yake ikikaa sawa tu, yani akampata yule ambaye anampenda, ni kwamba mambo mazuri yanakuja baadaye. Kwa hiyo sasa hivi kashakuja mjengoni, tutegemee mtoto, tutegemee ndoa, tutegemee mambo mengine mazuri zaidi ya yale ambayo tuliyaona mara ya kwanza. Kama unakumbuka kwenye Valentine kuna vitu vingi ambavyo vilitokea na Tanzania nzima inasemekana kwamba havikuwahi kuonekana kwenye mahusiano. Kwa mwisho wa siku tutegemee vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumeviona.
Mambo ni mazuri sana.
Yeah, so mwisho wa siku si tutegemee tena kuona picha za kitandani, kwa sababu kuna picha fulani hivi tulizionaga. Mwisho wa siku tutegemee kuona pia picha za kitandani, kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi sana tunalisubiria. Na hilo jamaa bana hatafanya makosa kwenye hiyo issue. Kama unavyojua bwana, mtoto wa Kimakonde ana vitu vyake fulani.
Kijana kutoka Chitoholi.
Lazima aonyeshe pia ufundi ambao anao pia. So tutegemee picha fulani hivi za kimahaba.
Sawa, basi bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza issue ya mwanadada ama mwanamama Kajala ambaye ameamua kurejea kwa mwanamuziki Harmonize. Tufahamu kwamba siku chache ambazo zimepita ni kwamba mwanamuziki Harmonize alizungumza mambo mengi sana. Kijana amelia kweli kweli, mara anabeba maua, mara sio anafanya hiki. Kwa hiyo Harmonize amelia kwa muda mrefu sana akimuhitaji mwanadada mwanamama Mama Paula arudi kifuani tena kwa mara ya pili kwa mwanamuziki Harmonize. Watu wengine walisema kwamba Harmonize acha ushamba, unalilia penzi. Wengine walimpongeza Harmonize kumuhitaji Kajala arudi kwenye himaya yake, na wengine walisema kwamba Kajala usikubali kumrudia Harmonize, si nini na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kwa sababu mwanamama Kajala ni anajitambua, ameamua amsikilize na kumpokea Harmonize ili kuendeleza mapenzi yao kwa mara ya pili. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanadada ama mwanamama Kajala kurejea mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, kijana kutoka Chitoholi, Teacher Konde? Yep. Na hii ni PTV Tanzania.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.